Kwa hiyo kwa mara hii sio ramli, isipokuwa kuna dalili zote kati ya mbunge na mwakilishi au wote wawili, uongozi wa serikali utarudi tena katika jimbo hili la Mahonda.
Wana Mahonda, msifanye makosa hata kidogo.
Ikiwa sisi tumetoka mbali, tumeona mna viongozi wa maana sana. Kwa hivyo nyinyi msipoteze fursa hii kuhakikisha siku ya tarehe 29 Oktoba mnamchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mnamchagua Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini mtamchagua mbunge wa jimbo la Mahonda ndugu yangu kaka yangu Othman Maulid kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia leo nimekuja hapa, tuna mnasaba mkubwa na jumuiya ya wazazi. Tuna mjumbe mwenzetu wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa ndugu Mboja, naye mtamchagua kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kupitia jimbo hili la Mahonda. Na hapo ndipo nasema kuwa mna mwanamama mahiri ambaye hata viongozi wetu kwa maana Rais wa Zanzibar bila shaka anafahamu uwezo wake na matokeo ya uwezo wake tutayaona baada ya kuundwa kwa baraza la mawaziri. CCM oye!
Ndugu yangu hapa Mboje ni zao la wazazi. Wazazi ndio wanajua shida za watoto wetu, wazazi ndio wanajua shida, changamoto za vijana wetu, wazazi ndio wanajua hasa mwanamke shida za wanaume wetu majumbani. Mboje oye! Mtampa! Asanteni. Tuna hapa mbunge mteule wetu ndugu wetu Othman Maulid. Huyu ni mzoefu katika serikali yetu ya Mapinduzi. Changamoto za jimbo la Mahonda kwa uzoefu wake serikalini,